Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum kabisa kwa ajili ya mfungo wetu wa leo, ikiwa ni mfungo wa siku 40 na leo tuko siku ya 34. Na prayer point yetu ya leo inaenda kwa kichwa cha somo lifuatalo ambalo linatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi, tuanze ule mstari wa 10. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Sasa tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya siri za ufalme wa mbinguni. Hapa ni Yesu alikuwa akiongea kwa mifano na wale makutano, alafu baada ya hapo wanafunzi wake wakamfuata wakamhoji, wakasema, kwa nini unapenda kuongea kwa mifano? Akasema, sikiliza, ninyi mmejaliwa. Mmejaliwa nini maana yake? Wale wamewezeshwa. Kujaliwa ni kuwezeshwa. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, lakini wengine hawakujaliwa. Kwa hiyo tunaangalia ya kwamba wapo waliojaliwa kuzijua siri za ufalme. Kwa hiyo yawezekana ukawa ni Mkristo usijaliwe pia kuzijua siri za ufalme. Kwa leo tunaenda kumsihi Bwana katika mfungo huu wa siku ya 34, Bwana atupe neema ya kuzijua siri za ufalme. Unaikuta watu wengi tunaangamizwa kwa sababu tumekosa maarifa. Maarifa tokanayo na nini? Na siri za ufalme. Unakuta mambo mengi sana tumeshindwa kufanikiwa kwa sababu hatujazijua siri za ufalme. Kwa bahati mbaya sana, mambo ya rohoni, iwe ni kwa upande wa giza na kwa upande wa nuru, yanaendeshwa kwa siri. Kuna siri zikifunuliwa machoni pako, unajiona we ni mshindi. Ni kama mtu anayetembea kwenye hofu, wakati huu anatembea kwenye hofu. Lakini siri ikifunuliwa ya kwamba hutakiwi kutembea kwenye hofu, kwa sababu hayo unayoyapitia Yesu alishalipa msalabani pale. Gharama ilishalipwa, unayo haki ya kutembea katika amani, kwa sababu hiyo Yesu ni mfalme wa amani. Tayari ile hali ikishaingiwa ndani yako inafunua siri kwenye moyo wako, tayari unaanza kutembea kama mshindi. Kwa hiyo maisha ya rohoni yanategemeana sana ushindi ambao unatokana na kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Je, tunazijua siri za ufalme wa Mungu kwa kiasi gani? Tunatembea rohoni kwa kiasi gani? Hatuwezi tukatembea rohoni kama hatujazijua siri za ufalme. Kwa hiyo ni lazima tutembee tukiwa tunazijua siri za ufalme. Mfano, lazima ujue siri iliyojificha kwenye uponyaji, kwamba uponyaji ni haki yako. Ndio maana Yesu anasema siwezi nikakitoa chakula cha watoto nikawapa mbwa. Lakini pia unaweza ukaijua siri ya ufalme. Anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo anao uzima wa milele. Lakini pia tunaona maandiko yanasema ya kwamba kwa kupigwa kwake Kristo tulipata kupona. Yaani hizo ni siri ambazo zikifunuliwa machoni pako wakati unaumwa unapokea uzima. Zisipofunuliwa unakufa kabisa, tena kikawaida kabisa. Kwa sababu gani? Mpaka siri ifunuliwe ya kwamba kuna ushindi ndani yako, ya kwamba mateso yote unayoyapitia gharama ilishalipwa. Maandiko yanasema alikufa maskini ili tufanyike matajiri. Usipoijua hiyo siri utatembea kwenye umaskini mpaka. Na lazima ujue kazi ya shetani ni kuzificha siri. Usijue siri. Siri ya ufalme wa Mungu atakuficha tu, atakudanganya tu, anakupotosha tu, kinyume na ile siri ya Mungu ya kufanikiwa kwako. Atakuja atakwambia, kutoa sio kitu. Unapotoa fungu la kumi unapoteza hiyo fedha unayoitoa kwenye fungu la kumi, ungefanyia mambo mengine. Lakini ipo siri imetamkwa pale ya kwamba ukitoa sadaka fungu la kumi nini kinatokea? Nini kinatokea? Sasa angalia, labda nisome hapa haraka haraka uone jinsi ambavyo shetani anavyowadanganya watu. Tunasoma katika kile kitabu cha Malaki ile sura ya 3 mstari wa 10. Tuone pale. Anabanwa yeye. Anabanwa yeye. Maandiko yanasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Kwanza kuna siri hapo kwamba ndipo ambapo unaweza kumjaribu Bwana. Hapa anasema mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni niwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Angalia, ni siri hiyo. Alafu anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Sasa hapo ndio vita kwa upande wa giza, kwamba endapo huyu mtu atakubali kuwa mwaminifu kwenye kutoa fungu la kumi, inamaanisha shetani asisogelee kwenye maisha ya huyo mtu. Nani atakayeruhusu?
Katika giza hicho jambo litokee, kwamba wasiweze kuyatesa maisha yako. Ni lazima wakudanganye, kwa sababu ukishatoa fungu la kumi hakuna adui anaweza akaingia hapo. Ndio maana akasema kwa ajili yenu nitamkemea lae mazao ya mashamba yenu ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Sasa angalia, ni vitu ambavyo adui anazuiliwa. Anasema yeye hataweza kuyagusa hayo maisha yako imradi tu umeamua kuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi. Sasa kama hauwezi kutoa fungu la kumi, wewe una uhakika hauwezi kufanikiwa. Hauwezi kufanikiwa. Na ndio maana adui huwa anakaa na kuzuia ya kwamba huyu mtu asitoe fungu la kumi, huyu mtu asitoe sadaka, huyu mtu asijishughulishe na jambo lolote la ufalme, ili asije akatoa akafanikiwa, ili asije akatoa tukapata shida kuyagusa maisha yake, tukapata shida kugusa afya yake, tukapata shida kugusa watoto wake, kugusa maisha yake. Kwa atakuzuia. Angalia, kuna siri nyingine hii tunasoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni siri hiyo. Ni siri hiyo. Anasema hivi, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au mwanaye akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi baba yenu, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao. Angalia, ni siri imejificha kwenye kuomba. Anasema mambo yote Mungu anayo, lakini yote yako mbele yetu, lakini kanuni omba. Kwa hiyo adui atazuia usiombe, na wakati ndio siri imejificha hapo. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila atakayeomba atapokea. Hakuna namna adui atazuia mtu kupokea kwa aliyeomba kwa baba yake. Kwa hiyo atakuzuia usiombe. Hiyo ni siri ya ufalme ambayo Mungu atunamsihi siku ya leo katika mfungo wa leo atufunulie siri ya ufalme. Tufunuliwe tuyajue mambo yaliyojificha, yaliyositirika, ambayo kwa hayo tunaweza tukatembea kwenye maisha ya ushindi, tuzijue siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu sana. Tunamsihi Bwana atufunulie siri za ufalme. Angalia, kuna kitu kinaitwa mwendelezo. Mwendelezo. Mwendelezo ni kitu kigumu sana ambacho watu wengi adui amewashikilia kwa ajili ya kukosa mwendelezo, kwa sababu adui anamtafuta mtu ambaye amekosa mwendelezo ili amtese, ili amtese. Na ndio maana mtu hawezi kuelewa kwamba hivi kwa nini mimi napata shida sana kwenye mwendelezo. Unapata shida kwenye mwendelezo. Kila ninapojaribu kupata mwendelezo ninashindwa, natamani kuomba ninashindwa. Na Paulo akasema roho ila radhi, lakini mwili ni dhaifu, kwa sababu ya vita inayoendelea katika ulimwengu wa roho. Mtu aliyekosa mwendelezo, maandiko yanasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, huiangalia nyumba yake aone, je, ina mwendelezo wa kile kilichomfanya yeye atoke hapo. Akiona kilichomfanya atoke hapo, labda ni maombi ama ni maombezi ama ni ibada ama ni kufunga, akiona hivyo vitu havipo, anasema hivi, huja yeye atawatafuta na pepo wengine 7 wenye uharibifu ili aweze kuja kukaa kwenye ile nyumba yake. Halafu anasema hivi, hali ya mtu huyo itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndivyo ilivyo. Mapepo huwa hayaendi mbali, yakikutoka hayaendi mbali. Mapepo yakimtoka mme wako, mke wako, hayaendi mbali. Yaani anahitaji, kama ulikuwa umeomba sana mapepo yakamuondoka huyo mtu wako, basi inabidi uendelee kuomba, kwa sababu usipoendelea kuomba yale mapepo yanamwangalia ni kwa namna gani amesimama. Kama hajasimama unarudi tena, yanarudi tena tena kwenye uharibifu sana. Sasa piga picha, kama kapepo kamoja kalikutoa jasho, yanakuja mengine 7 yenye nguvu, na lile lililokuwepo lililokutoa jasho linakuwa la 8. Hali ya mtu huyo inakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Ni siri za ufalme. Hasa mtu lazima aelewe kwamba mimi saizi sijisikii kusikia ibada za Anza Siku na Bwana. Ni nini hiyo? Adui anatafuta kurudi tena kuleta uharibifu ambao alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu. Unajikuta sitaki tu kuomba, sitaki kusoma neno. Biblia unakaa nayo mwezi hujaifungua. Adui anakudanganya ili aweze kurudi hapo. Hali ya mtu huyo itakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo.
Kwa lazima uzijue siri za ufalme, na ndio maana leo tunamsihi Roho Bwana katika mfungo wetu wa leo. Bwana atupe kuzijua siri zake. Nimejaribu kugusagusa tu hapa na pale, lakini siri za ufalme ni nyingi mno. Tukija kwenye swala la kusamehe, mtu kusamehe ni siri ya ufalme. Tukija kwenye swala la mtu kufunga ni siri ya ufalme. Anasema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba, ni siri za ufalme. Tukija kwenye swala la upendo, amani, ni siri hizo za ufalme. Mungu hawezi kukaa na wewe kama ndani yako hakuna amani. Lazima awepo mfalme wa amani. Kwa mahali pasipo na amani Mungu hayupo. Kwa lazima uitafute amani uweze kutembea na Mungu. Kwa unakuta vitu ni vingi sana ambavyo si vyote huwa vinafunuliwa mbele ya macho ya mtu. Angalia, kuna mtu mwingine anaweza akawa yuko na nguvu za Mungu kweli kweli. Tatizo likitokea, uwepo wote unaondoka, makubaliano yote na Mungu yanaondoka, ile siri ya ufalme zinafichwa, yani kiasi kwamba mtu anakuwa haelewi aanze wapi aende wapi. Ni siri za ufalme zimefunikwa hapo, hajui ajitingishe vipi. Sasa ni vyema sana twende mbele za Bwana tukamwombe Mungu atupe neema ya kuzijua siri za ufalme. Nataka twende mbele za Bwana tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako tukisema asante, kwa maana leo umetupa neema ya kusimama na kukuomba wewe Bwana utuwezeshe sisi kuzijua siri zako. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya watu wangu ambao Roho Bwana umeachilia mafuta kwa ajili yao. Roho Mtakatifu ukazifunue siri za ufalme ndani ya watoto wako, tupe kutembea kuzijua siri za ufalme. Na ndio maana Musa akasema, e Bwana tuwezeshe tukujue wewe. Akaomba akujue wewe zaidi. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako kwa mtumishi wako huyu anayenisikia wakati huu. Mpe neema kukujua wewe zaidi, ajue siri iliyojificha, siri ya ufalme iliyojificha. Mungu aliye hai, ili aweze kutoka mahali aliposhikiliwa. Roho Bwana, katika mfungo wa leo, fungua milango na malango, tupate kuzijua siri zako Mungu aliye hai, tupate kutoka kwenye roho za mateso, roho za mateso na mahangaiko, tupate kutoka kwenye roho za uharibifu katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Roho Bwana, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako kwa ajili ya siku ya pili ya mfungo wetu siku ya leo. Ninaomba neema yako imfunike mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Kwa bahati mbaya leo ibada imechelewa kutokana na changamoto tulizo nazo za studio yetu hapa. Nipo hapa Mlima Maombi na hapa hapana studio. Kwa hiyo napitia changamoto ambazo nitakushirikisha dakika chache zijazo. Tunataka tununue soundproof yale material ya kuzuia sauti, kwa sababu nimeshindwa kufanya hizi ibada kutokana na changamoto za kistudio. Kwa hiyo tunataka tukamilishe hiyo. Tunataka tununue materials ya kudhibiti sauti mahali hapa ili kuweza kupata uwezekano wa kuwa na sauti nzuri. Sasa tunataka tununue baadhi ya vitu vinaitwa soundproof ambazo ni vipande vipande vinakuja kubandikwa. Sasa tunahitaji vipande takriban vipande kama 70 hivi ambavyo kila kipande kinauzwa shilingi 27,000, 27,200, au tuseme kama 28,000, tuseme hivyo approximation. Kwa hiyo tunahitaji vipande 70 ambacho kila kipande kinauzwa shilingi 28,000 ili kuweza kudhibiti namna ya kuweza kuwa na ibada hapa. Kwa hiyo vile ambavyo Mungu atakubariki kuweza kuitengeneza hii madhabahu ili ibada ziwe zinaendelea. Kama umenote, tuna ucheleweshaji wa ibada hata wiki hii nzima tumekuwa tunapitia changamoto, lakini ibada tunahakikisha zinakuja, lakini kwa changamoto nyingi. Kwa vile ambavyo utataka kusimama na mimi kwa kutoa vile ambavyo utaweza kuguswa, kama utanunua vipande 5, 10, 20, lakini tunahitaji vipande 70 na kila kipande ni shilingi 28,000. 27,000 na something, lakini tume approximate kwamba 28,000. Kama Bwana atasema na wewe, ikiwa Bwana amesema na wewe, ukiona ndani kuna msukumo halafu Mungu anakusemesha, basi ukaribie uzibebe hizi baraka, iwe ni kwa moyo wa kupenda. Kama ndani yako unaona moyo unapenda, unasukuma, kama mbona Mungu anasema na mimi, ujue wewe ndio Bwana aliyekuandaa kwa ajili ya kuhakikisha hii kazi inasonga mbele. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na uwe na mfungo mwema. Lakini unaweza ukaachilia sadaka yako pia Kwa ajili ya kumsihi Roho Bwana katika mfungo wetu wa leo, kwamba Bwana akufunulie siri za ufalme katika kazi yako ama changamoto unayoipitia, Bwana akufunulie siri ya ufalme. Basi unaweza ukaachilia hiyo sadaka katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.